Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume maneno yake anasema, la taqumu saa, la taqumu saa hatta yuqbada alilmu wa takthura az-zalazil wa yataqarabu zamanu wa tadhhara alfitanu wa yakthur alharju wa huwa alqatlu alqatlu. Haya ndio mambo matano ambayo nimeyaona niyaseme kwenu na ni ya msingi sana, na kwa kuyafahamu haya mambo ni maandalizi ya kesho yetu, kwa sababu tusipoambizana haya maneno yaliyotajwa karne 14 iliyopita na leo yanatokea, ni dalili kwamba hii ni dini ya haki na usia wake utaendelea kubaki mpaka kiyama kitafika. Ni sisi wenyewe kuchukua haya maagizo kuyafanyia kazi ama kuyaacha waje wayachukue wengine, lakini ukiyaacha atakuwa hajapata hasara yule aliyotoa ujumbe huo, utapata hasara wewe ulioambiwa na ukayapuuza. Ndugu zangu katika imani, mambo haya matano ni katika ashratu saa, ni katika dalili na ishara ya kwamba dunia imefika mwishoni mwishoni. Kuna dalili zinatokea ambazo Mtume alishazitabiri zitatokea, na mkiziona msikae mkabweteka, msikae mkarelaksi. Kila utakachofanya elewa kwamba ni kesho ama ni kesho kutwa, kwangu au kwa yule. Kwa hiyo ukikaa kwa tahadhari hiyo utakuwa salama, lakini ukikaa kwa kujiachia na wewe uko kwenye msitu wa wanyama wakali, watakutafuna na mwisho wa siku utakula hasara wewe. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kuhusiana na elimu kwamba itafika zama katika dalili za kuisha kwa dunia ni elimu kuondoka. Sasa elimu inaondolewa vipi? Na elimu hapa ni elimu shar'i, elimu ya kisheria. Elimu zingine hizi, elimu ya kisheria ni elimu ya dini. Elimu ya dini, elimu zote za dini. Ukisoma Qur'ani ilmu kama ilmu, ukisoma fiqh ilmu kama ilmu, tauhidi, sira, balagha, mantiq, zote hizo zinaingia katika ilmu shar'i, elimu ya kisheria, kwa sababu elimu hiyo atakachosoma mtu ndicho anatakiwa akitende, tofauti na elimu zingine. Unaweza ukasomea upilot ukajikuta umeingia kwa bwana afya, ulichosomea tofauti na unachofanyia. Sasa Mtume anasema itaondolewa elimu, na elimu haiondolewi. Mtume akasema kwamba inang'olewa kwenye vifua vya watu kama vinavyong'olewa mihogo. La, elimu haing'olewi hivyo wala haiondoshwi hivyo. Mtume anasema elimu itaondolewa kwa kukithiri vifo vya wanawachuoni, wataalamu wa dini. Watakufa, watakufa wale wajuzi wa dini. Na baada ya kufa wajuzi wa dini, ndio elimu imeondoka, kinachobaki ni ujinga. Na kwa sababu maisha inatakiwa yaendelee, watu inatakiwa wachague viongozi wajinga kwa wajinga. Watu watakaa watasema, hapana, tumfanye fulani awe ndio kiongozi wetu. Watamfanya mjinga kuwa ndio kiongozi wao, na huyo mjinga akiulizwa maswali ya dini atayaeleza na kuyafafanua kwa ujinga wake. Kwa hiyo atapotea yeye na watapotea wale wanaoelekezwa. Na hii ndio kuondolewa kwa elimu katika hii dunia, qabdul ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa elimu kwa kuwaondoa wanachuoni. Ukiondoa wanachuoni, basi tena watu watakuwa wamezama tu katika ujinga. Lolote litakalofanyika ni ujinga, ujinga wa dini. Na hili tunaliona ahibati fillah, wanaochuoni wanavyoondoka, wanavyokufa, na kinachobaki huku chini, maandalizi yetu kwa watoto wetu. Tumewaandaa kwenda kukamata nafasi ya wanaochuoni, au tumeandaa kwenda kukamata nafasi ya madaktari, nafasi ya mainjinia, nafasi ya wanasiasa, nafasi ya tumewaandaa huku huku, tumewaandaa. Ikiwa hatujaandaa nafasi ya watoto wetu kusomea dini ili wanawachuoni hao watakapokufa wale wakamate nafasi hizo, Tayari itakuwa ni zama ambazo ni katika ashratu saa. Watu wataishi katika zama za ujinga. Watu hawatojua nguzo zao za swala, hawatojua vitenguzi vya udhu, hawatojua hukumu ya haki ya mke na haki ya mume. Watu watakwenda kufanya fatwa zingine huko kwenye dini, kumeshakwisha huku, kwa sababu wataalamu wa dini wameshachukuliwa wote. Pamoja na wewe unao watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, na wengine wamejaliwa mpaka watoto 10. Fanya statistic katika watoto wako 10, nani umemsomesha dini? Nani umemwandalia mazingira asome dini kwa kipaji chake alichonacho? Ikiwa una watoto watano, hata mmoja hakuna uliomchagua kwamba huyu angalau aweze kusoma dini aje aokoe jamii ya watu pamoja na familia, hujafanya maarifa hayo, tunakukumbusha kafanye sasa, hujachelewa. Watoto wana vipaji vyao, sio kila mtoto utampeleka tu kwenda kuwa injinia, sio kila mtoto utampeleka gereji akawe kuwa makenika, sio kila mtoto utampeleka SIDO akawe mjasiriamali. Kuna mtoto inatakiwa umpeleke chuo cha dini akawe balozi mkubwa, hata baada ya wewe kuondoka aweze kuokoa umma huu unaohitaji maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itafika sehemu watu watayatafuta haya maneno. Saa hizi zipo sehemu za kukimbilia, ukipata tatizo una pango, lakini kuna kipindi itafika sehemu kwa kukimbilia jambo la dini hakuna kumkimbilia. Ikifika zama hizo, basi tena itakuwa ni katika dalili za Kiyama. Lakini jambo la pili, taqarubu zaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kukaribiana kwa wakati, na hii ikadhihirishwa kwenye hadithi ya Bukhari kwamba itafika wakati mwaka utakuwa kama mwezi, na mwezi utakwenda spidi, utakuwa kama Ijumaa moja, na Ijumaa itakuwa kama siku, na siku itakuwa ni kama vile kuchukua kaa la moto na kulitupa nje ya moto ili lizimike. Hakadha dunia imekuwa hivyo, masiku hayatoshi. Ukiingia ofisini, ukikaa, umeinuka, jua limezama, hujafanya chochote. Kama ilikuwa kuna mafaida kuyapitia, na kama ilikuwa ni mwanafunzi kusoma, ukifungua kurasa moja tayari kengele imegongwa ya kurudi nyumbani. Hakadha taqarubu zaman, nyakati zimekuwa karibu mno, zinakwenda kwa spidi, kwa spidi hii basi ujue kabisa kuanguka ni rahisi zaidi kuliko kusimama. Kwa hiyo tufunge mkanda sawa sawa, kwa kuwa wakati unakimbia mno, sisi tusisimame, tukimbie pamoja na wakati huo. Wale wenye experience ya kushuka kutoka kwenye gari linalokimbia, angalia wale wanaokuwa wanasindikiza magari, ima ni costa hizi, yani kondakta ana tabia yeye hapandi kwenye gari mpaka gari liondoke, aanze kulifukuzia. Alafu ana tabia hashuki wakati gari limesimama, yeye anashuka wakati gari liko spidi. Kwa hiyo vile anaposhuka, ukishuka usisimame, ukishuka inatakiwa ukimbie, kwa sababu gari liko speed na wewe ufukuzane na ile speed ya gari. Ukisimama umedondoka chini na inawezekana ikawa ndio sababu ya kifo chako. Nyakati zinakimbia, sisi tumesimama. Kwa hiyo katika zama hizi tulizonazo, kukaribiana kwa wakati ni katika dalili za Kiyama. Katika wakati, ndugu zangu katika imani, kuna maanawia na hisia. Maanawi yani kimaana kwamba kukaribiana kwa wakati vipi? Mbona mimi naona siku ni ndefu sana, mbona naona mimi mwezi ni mrefu sana. Tayib, kwa watu wanaopokea salari mwisho wa mwezi, wao wanataka kila siku ya mwisho wa mwezi ili aendelee kupokea. Na sasa Januari, Februari na mwezi huendi kabisa, huendi kabisa, umesimama. Ni kwa sababu ana malengo kule mwishoni. Kuna watu ambao hawana malengo hayo mwisho mwezi, yeye anapambana na kilichopo hapa, asipokikamilisha hatoboi mbele. Kwa hiyo yeye siku zote unaona muda haumtoshi. Sasa kimaana kwamba nyakati zimekaribiana, maana yake nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu ameondoa baraka katika wakati tulionao, baraka ameziondoa. Kwa hiyo muda hauna baraka tena. Zamani wakati baraka Eka moja unapata chakula mwaka mzima, kwa sababu wakati uliowekeza ulikuwa na baraka. Zile baraka zinawekwa kwenye nafaka, unakula mpaka unasaza, zinakutana na mwaka mwingine. Sasa vuna gunia 300, baada ya wiki tatu zote hazipo na njaa iko pale pale. Nini? Wakati uliowekeza kwenye kilimo hauna baraka tena, kwa kuwa wakati ule una baraka, hata kile ulichokipata katika kile kilimo chako hakina baraka, hakitokaa, hakitoondoka haraka. Na ndio maana Allah asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samaa. Elaiti kama watu wangemwamini Allah na kumcha sawa sawa, angezishusha baraka kila sehemu katika maisha yetu, baraka. Kwa hiyo tatizo sio masaa 12, tatizo ndani ya masaa 12 pana baraka ndani yake. Ile baraka ikiondolewa, unabaki na makapi tu, hakuna utakachofanya kikawa. Ndugu zangu katika imani, ikifika zama hizo, basi ujue tuko mwishoni mwishoni, na kuna dalili zote kwamba zama hizo tunazo tayari. Baraka katika muda umeondoka, muda umekaribiana sana, kila jambo unalolishika halikamiliki. Hii ni dalili kwamba jiandae, muda wowote, saa yoyote unaweza ukaondoka wewe ukawaacha watu, lakini usikae ukasema basi nitaondoka. Hapana, fanya maandalizi ya kuanza kujitathmini kwamba hali hii ninayoiona kuna sababu zote sasa mimi kukaa baada ya salatu magharibi, kuleta adhkari na nyiradi, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wowote jambo linatokea, naye aona huko nje tofauti na ya zamani za mazangu mimi. Sasa haya hayavumiliki, lazima nirudi nyuma nifanye istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sababu ya kukumbushana. Allah saa nyingine analeta kifo cha mtu mmoja katika society, ni kwa sababu ya wewe uliokuwa mzima uweze kukumbuka kwamba na wewe utakufa. Macho ya kuona atakuwa yuko kwenye kisa kinene sana. Tukizungumza vitu ambavyo ni waqi, Allah ameweka ardhi kuwa ndio sehemu sahihi ya binadamu kufanya mambo yao. Ardhi Allah akiamrisha ikatetemeka, sisi maisha yetu yatakuwa yako hatarini sana. Na ndio maana Allah katika misukosuko ya siku ya Kiyama al-Kubra, ile siku yenyewe sasa, kwamba sasa Allah amechafukwa, anataka asafishe kila kilichoko katika ardhi, akasema idha zulzilatil ardh zilzalaha wa akhrajatil ardh athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Watakuwepo watu kipindi hicho, Allah atachafukwa. Sasa maisha basi tena, aliyopata apate, aliyokosa akose. Ataiondoa ardhi kwa kuitikisa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, ikatingishwa ardhi, aliyosimama akaanguka. Chochote kilichosimama wima hakitokuwa na nafasi ya kusimama tena, kitalala chini. Sio tu kitalala chini, wa akhrajatil ardu athqalaha, alafu vilivyokuwa vimefukiwa ndani ya ardhi, sio tunazika watu. Allah anasema hawa waliokuwa juu ya ardhi wataanguka chini, waliokuwa chini ya ardhi watainuka. Alafu atasema siku hiyo, waqala al-insanu ma laha, atasema binadamu leo kuna nini? Mbona hali iko hivi? Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utaona watu wakiwa wanatembea kama wamelewa, lakini kwa uhalisia sio ulevi. Kila mmoja hapo sasa ndio wangu wangu, nafsi nafsi. Angalia nafsi yako sasa, kabla Allah hajakufikisha hapo. Na hizi zinazotokea zalazil hizi zinazotokea ni dalili na ishara ya sisi kukumbushwa kwamba tusirilaksi muda wote. Usirilaksi kwa sababu wewe ni injinia, unaweza kujenga ghorofa 100 kwenda juu. Usirilaksi kwa ujuzi wako, hiyo ghorofa within 1 second inakuwa vumbi na kifusi. Mara ukute kwenye jumba, majumba ya starehe, mara ukute msikitini, mara ukute kwenye vilabu vya pombe. Sasa ikikukuta kwenye mazingira hayo, umeiandaa nafsi yako, kwa sababu haitopiga hodi hiyo. Kufitinishana maofisini, kazini, unamwangia mtu aondoke ukae wewe.
Unamroga mume ili akifa umuoe yule mke wewe. Hakadha fitna ni katika ashiratu saa. Angalia hapo kazini kwako, kuna watu wanakufitinisha, kuna watu wanataka hicho kiti chako, watu wanakitaka na sio mmoja. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, endeleza istighfar na dhikri, uelewe kwamba Allah yuko pamoja na. Ukijisahau tu unaondoka na wanakalia watu wengine. Fanya istighfar sana, toa sadaka sana ulipo mithluka ulufun, mfano wako wewe, nyuma yako wako maelfu ya watu wenye fani kama wewe, wanaitaka hiyo fani. Usibweteke, usiseme nimefika. Mtake Allah msaada akusaidie hapo ulipo, ubaki, kwa sababu unaendesha maisha kupitia hapo. Ziko nyingi, lakini ikifika fitina kwa mtu aliyomshika Allah, fitina inapita pembeni huko, haikufikii. Tumshike Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kathratul harju, patakithiri sana harju. Masahaba wakaeleza harju ni kitu gani, harju ni kitu gani, kwamba itakithiri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alqatlu, alqatlu, yatakithiri sana mauaji, watu watauana bila sababu yoyote. Ukimuuliza anayeua kwa nini anaua, hana jibu. Ukimuuliza aliyeuawa kwa nini kauawa, hakuna jibu. Alimradi kila mmoja atakuwa anachukua majukumu yake mkononi. Ikifika zama hizo, basi ndo akhiru zamani. Ayuha alahiba, tutayaangalia yote haya. Je, zama hizi tulizo nazo, haya yamedhihiri ama bado?